Wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kuunga mkono kampeni ya ujenzi wa ofisi za walimu 402 na matundu ya vyoo inayoendeshwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kituo cha Channel 10, ambapo umoja wa wafanyabiashara wa masoko katika manispaa ya Kinondoni imekabidhi kilo 2835 za mchele na kilo 630 za maharage kwa ajili ya kuunga mkono kampeni hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo wa mchele na maharage kwa kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, viongozi hao wa wafanyabiashara wa masoko wamesema wameguswa na kampeni hiyo ya ujenzi wa ofisi za walimu na kuahidi kusaidia zaidi kwa hali na mali.
Lakini tuna tathmini hapa kuonyesha kwenye mashule yetu lazima kuwe na vifaa kama hivi. Ndani ya soko letu la Kawe yupo mfanyabiashara wetu mmoja anatengeneza haya na anayo hii kampuni. Kwa tukaona tulete hili, tunaomba mkuu wa mkoa apokee hili iwe mfano bora wa kwamba masoko yanahitaji usafi.
Kwa mkurugenzi wetu atupokee kwa hiki ambacho kwa sasa tumeweza kukipata. Tungeweza kufanya kubwa zaidi, lakini muda ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwa hiki kilichopo tunaomba tupokelewe kwa mikono miwili.
Kaimu mkurugenzi wa manispaa Kinondoni Bi Mwajuma Mwagizwa, pamoja na kuwapongeza, amesisitiza kuwa kampeni hiyo na wananchi wote ili kuhakikisha walimu wanakuwa katika mazingira mazuri ya kufundishia.
Haya ni matokeo ya kikao chetu cha pamoja na wadau baada ya kuona kwamba jambo la kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya walimu wetu kutekeleza wajibu wao mashuleni sio jambo la serikali peke yake. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kuitikia wito huo, iliitisha kikao na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia chochote ambacho mtu anaweza kuchangia. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa masoko kuwa wadau wa kwanza kujitokeza kutimiza ahadi yenu, lakini kadri mahitaji yatakavyoongezeka, ndugu mwenyekiti na umoja huu, tukirudi kwenu msitushangae.
Na wengi tunaona kwa jitihada za mkuu wa mkoa anatoa mambo ya simenti, mabati na vifaa vingine mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi kwetu sisi kama halmashauri tulisema sisi peke yetu hatuwezi kufanikisha jitihada hizi. Sasa tuna wadau wetu ambao sio kawaida yao, lakini tumeona safari wamejitokeza kwa nguvu sana, wakasema kwamba wao watachangia jitihada ya vyakula, na hawa sio wengine, ni wafanyabiashara ambao wako kwenye masoko yetu ya manispaa ya Kinondoni.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.